Tumeanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza na kumsifu, najikinga kwake kutokana na shari ya nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah kaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah amemwacha kwenye upotevu wake kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nashahidilia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Rehema na amani zimwendee inalize na masahaba wake na Waislamu wataujaliwa kufuata sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Waislamu, ongereni tena, Allah Subhanahu wa Ta'ala bado kukupeni fursa ya kuishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni moja katika neema kubwa kwazo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii neema, ndugu zangu, ya mtu kujaliwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani kisha akautumia ipasavyo, atakuja kuona siku ya Kiyama. Allah, kama jinsi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza inda fitri, wakati anapofungua anapata furaha ya kila siku, kila jioni unafurahi, na unapofungua mwezi unafurahi. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, furaha ya pili utapokutana na Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuweka detail ndefu, uchambuzi mwingi kuhusu nini amemwandalia mwenye kufunga, lakini akataja maneno ambayo yanatosha kukupa dhamana wewe mwenye kufunga uelewe kwamba malipo Mwenyezi Mungu amekutayarishia yako juu ya fikira ya mwanadamu, yako juu ya namna unavyofikiria wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie tuwe katika wale wataipata malipo haya. Darasa letu katika masjidi hii leo tunazungumzia jambo ambalo ni moja katika mambo yanakuza malipo ya mwenye kufunga katika mwezi wa Ramadhani, al-a'malu al-mutaadda naf'uha wa atharuha, matendo ambayo yanawafaa walimwengu, inabaki kwenye mwili wako au kwenye nafsi yako au kwenye maisha yako au kwenye yale yanayokuzunguka wewe. Na kuna matendo anayafanya mtu yataadda naf'uha, faida yake inakwenda na kwa watu wengine, wananeemeka na kile ambacho umekitenda wewe. Ukisaumu mathalan, Mwenyezi Mungu anakunufaisha ni wewe, mwili wako, nafsi yako na maisha yako ya kiimani ndio yananeemeka. Ukiswali unaneemeka wewe kwa kupata thawabu na moyo wako kuongoka na kuelekea wewe. Kwa hivyo inakuwa nafruha qasira, manufaa ya hiyo ibada yako yanakubakilia wewe mwenye nayo ambao ulitekeleza ibada hiyo. Lakini kuna tendo ukilifanya wewe unaandikiwa, na kuna mtu mwingine pia anafurahika kwa kile ulichofanya, anafurahika kwa kile ulichofanya kwa sababu ananeemeka kwa yale ambayo yametokea. Mfano katika ibada ni ibada ya kafara. Kafara, mtu alikuwa na deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye saumu, alitia nadhiri au alifanya kosa ndani ya Ramadhani, inambidi awe na kafara, atalipa. Kwa hivyo ukija kulipa ile ibada yako kwa kutoa kibaba, inabidi ujitakase mwenyewe kwa ile ibada ambayo umeifanya, na kuna mtu wa pili kule ambaye utamfikishia mkoba kutokana na ibada ile ambayo unaifanya wewe, yeye pia nyumbani moto unawaka na watoto wanachekelea. Hii ibada inaitwa ni ibada mutaadda naf'uha, faida yake imeenda kwa mtu mwingine pia. Wewe umejitakasa na yeye nyumbani mashallah watoto wamechekelea. Kwa hivyo ibada hizi ambazo zinahamisha manufaa kwa walimwengu, wakawa wanapata fadhila kutokana na yale tunayoyatenda sisi, ni katika ibada kubwa ndani ya Uislamu.
Ni katika ibada kubwa ambazo manufaa yake yanakwenda kwa walimwengu. Walimwengu wanafaidika kwa kile ambacho tumekitenda sisi. Hii ni katika mambo makubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo khaliqul khalq, aliyeumba viumbe na akakadiria riziki za walimwengu zote zimekadiriwa na Allah. Wafadhala bainahum, Allah akawatofautishia kipato chao, baadhi yao akawajalia kuwa na hali ya juu sana, wengine chini yao kidogo, wengine chini yao kidogo, wengine hali ya kawaida, wengine chini kabisa. Allah amefadhili, amekwenda anatofautisha watu katika vyeo, katika kipato, katika kusogelea, yani walimwengu, katika kuwa mbali, katika nguvu na udhaifu. Allah amewagawa watu kwa tabaka mbalimbali na akajalia namna zao na uwezo wao utofautiane sawa na uwezo wa kila mmoja kwenye Allah amemweka. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka katika kufadhilisha huku na kuwagawa watu kwenye maisha, wao kwa wao washikane mikono ili waweze kusogezana pale ambapo inabidi wafikishane. Hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika suratu Zukhruf aya 20 na 32. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuonyesha alivyotawanisha watu na kuwatofautisha hali, uwezo na nguvu ya kimaisha. Anasema Mwenyezi Mungu akiwakejeli wale walieanza kutaka kuonyesha kwa nini hawa wawe hivi na kwa nini hawa wawe hivi, wakati wanapoombwa watoe kile Mwenyezi Mungu aliwapa, wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka angewapa. Mwenyezi Mungu anawaambia ahum yaksimuna rahmata rabbik, ni wao ndio wamegawa rehema za Mola wao, Mola wako, ili hawa wawe na kipato kikubwa na wale wawe chini wasaidiwe. Hawa wanaokejeli na wanaolaumu au wanaoona wale wasiyefaa kwa hali yao duni, ni wao ndio wamegawa rehema za Mola wako. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, Allah anasema ni sisi ndiye tuligawa baina yao maisha yao, tuliwagawia watu maisha tukawatawanya na kuwatofautisha kwenye hali ya maisha. Allah alijalia akafanya maisha ya watu yagawike kwa tabaka mbalimbali, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tukawainua baadhi yao wakawa na vyeo vikubwa kuliko wengine, wengine wakawa na kipato cha hali ya juu kuliko wengine, wengine wakawa na hali ya katikati, wengine wakawa na hali ya chini. Kwa nini Mwenyezi Mungu alifanya hivyo? Liyatakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili wao kwa wao wasaidizane, maisha yaendelee. Ndugu zangu Waislamu, Allah angejalia walimwengu wote kuwa matajiri, hakuna mtu angeweza kuishi. Kila mtu angelijitosha na hakuna angemfanyia mwingine kazi, na haiwezekani mwanadamu ajifanyie mahitaji yake yote katika maisha. Kuna vitu hutaviweza wewe, lakini kuna mtu ambaye Allah amejalia ndiyo daraja yake ya maisha hiyo, aje kwako akuhudumie na wewe uneemeke, halafu umsaidie kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wote wangelikuwa kwenye daraja moja, hakuna mtu ana haja ya kwenda kumfanyia mwingine shughuli, maisha yangekwenda, tungepata maisha magumu kama wallahi. Lakini Mwenyezi Mungu ametutawanya daraja zetu ili watu tusaidizane. Yule mwenye hali dhaifu asaidiwe na yule mwenye hali ya kuwezekana kutokana na kile Mwenyezi Mungu alimpa, na yule mwenye nguvu amsaidie yule ambaye hana chochote, hana uwezo, hana nguvu, ili maisha yaendelee. Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanya hilo kwa hikma kama hiyo. Kutokana na hali kama hii ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza, sheria yetu tukufu Waislamu ya Kiislamu ikaja kuhimiza ibada ya ihsan, ibada ya kuwafanyia wema watu na kukidhi shida zao, kuwafanyia wema watu, ihsanu ala nnas, kuwafanyia ihsani walimwengu, wa qada'i hawaijihim, na kukidhi shida zao.
Mtu ana matatizo na shida, unajaribu kumsikia, unamsaidia kadiri alivyokujalia Mwenyezi Mungu. Wasai fi tafriji kurubihim, na watu kujitahidi kuwaliwaza watu wanapotokewa na majanga na mitihani, unasogea kuwapoza na kuwatuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurahisishie, Allah akufanyie wepesi, na kama kuna cha kusaidia unachangia kumsaidia ili kupunguza janga na uzito uliomtokea ndugu yako. Watakhfifi alamihim, na kupunguza maumivu yao. Allah akajalia, akahimiza tabia kama hii iwe kwa wingi baina ya Waislamu, tabia ya kutendeana wema, ihsan, tabia ya kumaliza haja za wenzenu, tabia ya kuwatulizia misiba na majanga aliyowakuta, tabia ya kupunguza maumivu yao. Mtu ana maumivu na anakosa uwezo wa kujitoa maumivu hayo, lakini akipata ingalao maneno mazuri, ingalao msaada, ingalao kusaidiwa na ndugu zake na wenzake kwa aina fulani, ule uchungu wa maumivu unapungua. Haya Mwenyezi Mungu aliyaruhusu ili manufaa yetu na matendo yetu yadumishe furaha kwa wenzetu, lidawami lishra, ili watu waendelee kudumu kuishi pamoja, walmawadda, na huruma na mapenzi ya dumu, wabtighai lulfati walukhuwa, na ukaribu wa watu na undugu ukomae kwa sababu ya matendo kama haya. Yakipatikana mambo kama haya, kuna magonjwa na maradhi yanafutika katika jamii. Iwapo watu wataishi kwenye maadili haya, ihsani baina yao, kumaliziana shida zilizotokea, kusaidizana katika kuondoleana majanga na dhiki na kukhafifishiana uzito uliowatokea kwa ajili ya maisha, watu wasogezeane wawe karibu, watu wajengane wawe karibu na karibu, waachane na uadui. Kuna magonjwa yataondoka. Magonjwa gani? Alhasad, alkarahia, albughd, alhiqad, aldaghain. Haya maradhi yataondoka katika jamii. Maradhi ya husda yataondoka, maradhi ya chuki yataondoka, maradhi ya nongo yataondoka, maradhi ya watu kuwafikiria wenzao kwa shari na kwa ubaya yatakwisha, yatatibiwa na haya maadili mema. Allah alijalia idha halat hadhihi alqiyam, maadili mema yakifika kwenye jamii, irtafaat albaghdau, yale ya chuki na uadui na shari na husda vitaondoka, vitaondoka. Waislamu leo kama husda ni kubwa, chuki ni nyingi, uadui ni mkubwa, watu wanachukiana, watu wanawekeana mifundo. Katika miongoni mwa sababu inayodumisha hayo katika mujtamaa ni kuondoka maadili njema hizi ambazo Uislamu uliwaitia watu, hizi maadili za huruma, maadili za ihsan, maadili za kusogeleana, kupozana kwenye mitihani, kupozana kwenye dhiki na shida, kukhafifishiana matatizo, kusaidizana kwenye majanga, kuhurumiana kwenye misiba. Haya yakiwepo, maadili haya yanaondoa majanga. Wallahi, maadili haya yanaondoa chuki, maadili haya yanaondoa husda, inaondoka kwenye jamii, kwa sababu mujtamaa unasafika kwa yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalea watu kwa maadili hayo. Halafu tena haitoshi, misiba mingi ambayo inawakumba watu leo kwenye mapato yao, kwenye maisha yao, kwenye vitu vyao, inaondoka. Kuna mitihani inawapata watu ni ajili ya Mwenyezi Mungu anawapa fundisho. Mara amepoteza pesa, zimepotea, sijui zimepotelea wapi, mara kuna kitu kimeharibika, mara nini, yani mitihani midogo midogo ambayo inawakuta watu kwenye maisha. Kuna yale Mwenyezi Mungu anayaleta kama malipizi ya baadhi ya maadili mbovu tunazoishi kwazo. Kumbe watu wakijisafisha Wakaenda kwenye maadili nzuri za kuwajenga watu na kuwasogelea watu na kuwasaidia watu, kuna majanga fulani fulani Mwenyezi Mungu anawaepusha. Rawa al-Imamu al-Hakim wal-Imamu at-Tabarani bisanadaihima an nabii sallallahu alayhi wasallama annahu qala sanai'u al-ma'ruf taqi masari'a as-su', sanai'u al-ma'ruf taqi masari'a as-su'. Wa fi riwaya wa sadaqatu sirr tudfi'u ghadab ar-rabb. Waislamu, amepokea al-Imamu al-Hakim katika kitabu chake al-Mustadrak na Imamu Tabarani wamepokea hadithi hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasimulia, anasema sanai'ul ma'ruf, utendaji wema kwa wingi. Watu kuwa ni mtu ni mfanya wema kwa walimwengu kwa wingi. Sanai'ul ma'ruf, yani matendo mengi ya wema anayafanya mtu kwa wingi kwenye maisha yake. Taqi masari asu, humlinda balaa na majanga yanapotokea. Taqi masari asu, yani pale ambapo panatokea mitihani na misiba ya kuwaangusha watu, yeye Mwenyezi Mungu anamkinga, anamuhifadhi, anamlinda kutokana na utenda wema wake kwa wingi alodumu nao. Utendaji wema kwa wingi ni kinga ya balaa na mitihani na majanga yanapowakumba walimwengu, yeye anahifadhika. Hadithi Imamu al-Hakim ameipokea na Imamu Tabarani. Katika riwaya hadithi hii Mtume akaongeza neno wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabb, na sadaka anayoitoa mtu kwa siri, mafichoni, hakuna mtu ameona ametoa nini, anamshikisha ndugu yake hivi, si lazima watu waone amempa nini. Hiyo inazima chuki ya Mwenyezi Mungu, ghadhabu ya Allah kwako wewe, Allah anaiondoa, inazima. Unauona moto unavowaka kisha ukaweka maji, ndivyo ghadhabu ya Allah inazima, inakwisha kwa yule aliyetoa sadaka kwa siri, kumstiri ndugu yake bila mtu fulani wala fulani kujua. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akitusimulia kwenye tabia au maadili mema kama haya ambayo yanakuja kuwajenga watu na kuwaleta watu kuwa pamoja na kuwasogeza kuwa pamoja. Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, ambaye ni mmoja katika wanavioni wetu wa kisalaf, wanavioni wema waliotutangulia, akafanya taaliki kwenye maneno kama haya, akasema rahmatullahi alayhi: waqad dalla al-aqlu wan-naqlu wal-fitratu wa tajarubu al-umami ala ikhtilafi ajnasiha wa milaliha wa nihaliha ila anna dhalika min a'zami al-asbab al-jalibati likulli min a'zami al-asbab al-jalibati likulli khairin, wa anna dhalika likulli khairin, wa anna addadaha min akbari al-asbab al-jalibati likulli sharrin. Fama stujlibat ni'amu Allah wama studfi'at niqamuhu bimithli ta'atihi wal ihsani ila khalqihi. Allahu akbar. Sikia maneno ya mwanachuoni wetu, shekhe wetu, Allah mrehemu, anasema akili salimu, akili nzuri, busara njema na yaliyopokelewa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, annaklu, upokezi uliopokelewa kwa Allah na mtume, walfitra, na asili ya maumbile ya mwanadamu, kwa sababu kuna wakati mtu anatoka kwenye maumbile yake anakuwa na maumbile ya unyama, huyo ametoka kwenye fitra. Lakini mtu kama angali kwenye asili ya maumbile salama, hajaharibika fahamu yake. Watajarubul umami, na experience ambayo imeonekana kwenye mataifa baada ya mataifa kadiri yalifatana ulimwenguni. Haya yote yanathibitisha kwamba kumsogelea Allah, sikia maneno yake, imethibitisha kwamba mtu kujisogeza kwa Allah, anna taqarruba ila rabbil alamin, kwamba mtu kujisogeza kwa walimwengu, kwa Mwenyezi Mungu, bilbirri, kwa kufanya wema, wal ihsani ila khalqihi, na kuwatendea wema viumbe wa Allah, min a'zami al-asbabi aljalibati likulli khair. Hili ni sababu moja kubwa itakufungulia kheri zote kwa Mwenyezi Mungu. Haya si kwamba yamegundulika tu kwa maneno mawili, la, yamegundulika kutokana na akili salama, upokezi kutoka kwa Allah na Mtume, sawa. Yamegundulika pia kutokana na asili ya maumbile ya mwanadamu, experience ya historia ya walimwengu, toka na mila zilivyotofautiana. Yote inathibitisha kwamba mtu kuyafanya mema kwa Allah, kujisogeza kwa Allah kwa kuwafanyia wema walimwengu, kuwafanyia ihsani walimwengu, kujilinda na kuwaudhi walimwengu, kwamba hiki kitendo na kujilinda na kinyume ya hivyo, yani kuwaudhi walimwengu na kuwafanyia mabaya, kuwafanyia shari, kuwa na mila na ada na desturi kama hiyo, umemiliki sababu kubwa zitazokufikisha kwenye kila kheri aliyokuandikia Allah, na umemiliki sababu zitazokufanya kuepukana na kila shari Allah atakuwa amekadiria, kwa sababu mastujlibat ni'amullah, hakuna kilichofanya wepesi neema za Allah kukufikia, wastudfiat niqamuhu, na sababu ya kusifukuza mitihani na majanga na balaa aloandika Allah, hakuna sababu ya kuifukuza mitihani hiyo kwako, bimithli taatihi, kama mtu kumtii Mungu, wal ihsani ila khalqihi, na kuwafanyia wema walimwengu. Yani ina maana kudumu katika kuwafanyia ihsani walimwengu, kudumu katika kuwafanyia wema walimwengu ni sababu kubwa ya kukuletea neema za Allah, na ni sababu kubwa ya kukulinda na majanga na mitihani na balaa Allah subhanahu wa ta'ala anayopitisha kwa walimwengu. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu walimwengu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atawatofautisha. Usidhani tunasali msikiti mmoja, swafa moja, swala moja, ni lazima tulingane kwenye malipo siku ya Kiyama. La, tutatofautiana. Falibadu yatafawatuna fil ajri, walimwengu wanatofautiana kwenye malipo anapowalipa Allah kwa matendo yao. Wa naimi al-akhirati kadhalika, hivyo hivyo malipo ya akhera watu watatofautiana pia. Tutatofautiana kwenye malipo tofautan bihasabi ma yakumuna bihi fi hayatihim, tofauti itayotokana na jinsi walivyokuwa wanaishi katika maisha yao, min a'malin, kwa matendo mbalimbali walioyafanya, wama taqumu bihi qulubuhum, na kutokana na yale roho zao ziliyafanya katika maisha, min sidqin wa khalisi tauba, kuonyesha ukweli kwa Mola wao na kuonyesha toba sahihi kwa Mola wao. Kadiri watavotofautiana kwenye hali hii ya maisha na utaratibu huyu, ndivyo na malipo kwa Allah yatakuwa tofauti. Swala ndiyo tuliswali ni moja, saumu tulifunga ilikuwa moja, lakini si lazima wakati Allah atawalipa watu, watu wote watakuja kwenye malipo yamelingana. Hapana, watu watatofautiana kutokana na kila mmoja alivyokuwa moyoni mwake na alivyoishi katika moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikia anavyosema katika Qur'ani, katika Suratu Nisa, Aya 69, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na yule atayemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na akamtii mtume vilivyo, basi huyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuweka kwenye malipo siku ya Kiyama pamoja na wale Mwenyezi Mungu amewaneemesha miongoni mwa manabii na miongoni mwa wakweli asidiqina, watu wa kweli katika maisha yao, washuhada, na wale mashahidi waliokufa kwa ajili ya Allah, wasalihin, na watu wema waliotoka duniani na hali ya kuwa wao ni wema. Huyu atayemtii Allah na mtume, Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa miongoni mwa hao. Wa hasuna ulaika rafiqa. Kulioje kuwa uzuri wa mwanadamu Mwenyezi Mungu kumjalia asogeleane na hao siku ya Kiyama. Allah kujalie uwe na hao annabiyin, as-siddiqina, ash-shuhada, as-salihin. Wewe unaingia katika hao, unakuwa pamoja na daraja waliomo mitume, unakuwa pamoja na daraja waliomo as-siddiquna, watu wa kweli kama walivyokuwa kina Abu Bakr na Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Unaingia miongoni mwao ashuhada, unakuwa katika wale waliokufa mashahidi, unawasogelea kwenye malipo. As-salihin, watu wema waliotoka duniani na wanaing'arisha dunia kwa mema yao, unawasogelea kwa ajili ya mema yako. Kulikuwa uzuri ulioje mtu kujaliwa kuwa pamoja na hao. Wallahi, unapojaliwa na Allah ukawasogelea hao kimalipo, ulioje uzuri wa neema hiyo, kama alivyoifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hadithi ambayo imepokelewa na al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna ahla al-jannati la yataraawna min fawqihim kama taraawna al-kawkaba ad-durriya al-ghabira fi al-ufuq min al-mashriq wal-maghrib litafadulin bainahum fi al-manazil. Qalu ya rasul Allah tilka manazilu al-anbiya la yablughuha ghayruhum. Qala walladhi nafsi biyadihi larijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Hadith muttafaqun alayh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kusimulia na kufafanua ile aya ya watu watatofautiana, Allah atajalia watu watakuwa na madaraja tofauti kutokana na walivyokuwa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka baadhi pamoja na mitume, baadhi pamoja na wakweli, baadhi pamoja na mashahidi, baadhi pamoja na watu wema. Mtume akasema hakika watu wa janna la yatarauna man fawqahum, wataonyeshana kuwaangalia watu wako juu yao, kama wale wako kwenye daraja ya kwanza, kuwaangalia na kuonyeshana wakiwasota waliokuwa kwenye daraja ya pili. Kama tarauna alkawkaba ad-durriya alghabira fil ufuq, vile mnavyoonyeshana nyota ile inayowaka sana iko pembeni kule sehemu ya mashariki au magharibi, nyota inawaka sana, ndivyo watu wa daraja ya chini watawaonyesha wenzao daraja ya watu wako juu yao, kama umbali mnavyoonyeshana nyota zenye kuwaka mbinguni. Allah. Kwa nini? Tafadulan bainahum fil manazil, kwa jinsi watavyozidiana daraja. Yaani atayekuwa daraja ya juu ni kama nyota iko juu kule, watu wanaonyesha, unawaona wale, vile tunavyoonyeshana nyota zilizo mbinguni, ndivyo watu wataonyeshana daraja zao peponi. Masahaba la wakasema, ya Rasulallah, tilka manazilul anbiya, hizo nafasi si za kwetu sisi, hizo ni nafasi za mitume ya Rasulallah. Manabii wa Allah ndio wenye nafasi hizo.
La yablughuha ghairuhum, hatuoni kwamba kuna asiyekuwa mtume atafika huko. Yani wanaona ni jambo lenye haliwezekani. Mtume akawaapia sema, hapana, wallahi nakuapieni, walladhi nafsi biyadihi, nakuapieni kwa jina la yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwangu, mikononi mwake, nafasi hiyo la rijalun amanu billah, ni nafasi za watu wa kawaida waliyemwamini Mwenyezi Mungu, wasaddaqu mursalin, na wakasadiki mitume wao yale walioyaleta kwa maneno na vitendo na maisha. Watakuwa kwenye daraja hizo, watakuwa kwenye daraja hizo, si mitume peke yao, hapana, na watu waliyemwamini Mwenyezi Mungu kweli na wakatenda vitendo vya ukweli, wakasadikisha matendo yao kwenye maisha, hao pia watakuwa kwenye maisha, kwenye ngazi hizo za juu za fahari. Allah jalla jalaluhu amewaandalia watu wema, watu wenye daraja kama hizo. Kwa hivyo Waislamu, al-a'malu al-mutaadda nafuha lil-akharina tafdhulu al-a'mal allati yaktasiru nafuha ala fa'iliha faqat, matendo ambayo yatakuja kuzidisha furaha kwa wengine ni makubwa, yana daraja kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya yale matendo ambayo yameishia kwa wewe mwenyewe tu, yale ambayo yanazidi faida yake na manufaa yake yakawahamia watu wengine. Hayo ni malipo makubwa na ni matendo makubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale watahakikisha wamo katika matendo kama hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba wale wanayepata matendo, wanayefanya hayo wana malipo makubwa, wana malipo makubwa. Katika Suratu Nisa aya 114 Allah subhanahu wa ta'ala alieleza habari kama hizo. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima, fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna kheri kwenye habari za siri wananongonezana watu. Watu wakikaa wananongonezana, hawana kheri kwenye habari zao, ila watapokuwa wananongonezana katika kufanya nini? Kwenye kunongonezana kwa watu kwingi, hakuna kheri isipokuwa pindi wataponongonezana kwa kutoka kuamrisha sadaka. Unamnongoneza mwenzako, unamhimiza, bwana, tujihimize kutoa sadaka, tujihimize kuwasaidia wasiojiweza. Unamnongoneza kwa kumwambia habari njema kama hizi za kutoa sadaka, au kumwamrisha mwenzako kufanya wema, au kumwamrisha mwenzako kupatana na kusuluhishana na yule ambaye wana ugomvi baina yao. Unamwamrisha hayo kwenye habari za kunongoneza, hayo ndiyo kheri, na ataifanya hayo kwa kutaraji malipo kwa Allah. Hao ndio tutawapa ajira, malipo makubwa. Allah akasifu malipo ya wale wanaofanya matendo almutaadda naf'uha, faida yake inakwenda kwa walimwengu. Allah akasifu malipo yao kwamba ni makubwa, fasawfa nutihi ajran adhima, hao tutawapa malipo makubwa kwa sababu wamefanya yale yanayowanufaisha walimwengu, wamefanya yale yanayowanufaisha waja wa Allah katika maisha. Kwa hivyo Waislamu, matendo haya yanayofanywa kwa ajili ya kuwanememesha walimwengu na kuwapa starehe na kuwapa furaha ndugu zako ni katika matendo makubwa sana, na hasa huyu mwezi wa Ramadhani tukiwemo, ni katika matendo makubwa sana, na hasa huyu mwezi wa Ramadhani tukiwemo. Tuwafurahishe wenzetu, Tuwaneemeshe wenzetu, tuwaliwaze wenzetu, ingalau basi kwa mustawa wa familia, kwa mustawa wa ndugu wa karibu, wapate kufurahi kutokana na matendo ya kuwaneemesha katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Tayib, Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma amesimulia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithun adhim, hadithi kubwa sana. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu annahu ra'a rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Abdullah ibn Umar anasema nilimuona mtu akija kwa Bwana Mtume, mana amani zimwendee. Faqala, akafika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ayu nnasi ahabu ila Allah. Akafika kwa Mtume akamwambia, Mtume wa Allah, ni yupi baina ya watu mpendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Anamjia Mtume mtu, Abdullah ibn Umar anatazama, anamsikia yule anamuuliza Mtume, ayu nnasi ahabu ila Allah, ni nani katika walimwengu, ni nani mwanadamu mpendwa zaidi kwa Allah zaidi ya watu wengine? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Sikia jibu la Mtume, mpendwa wa watu mbele, mpendwa baina ya watu kwa Allah, yani mpendwa kwa Allah zaidi kuliko watu wengine, mwenye kuwafaa zaidi wenzake. Sikia wallahi, hii ndio jawabu la Mtume, ahabbu nnasi ila Allah. Kama wanavyosema wanavyuoni wa ilmu ya usul, as-sualu muadu inda aljawab. Wakati mtu akikuuliza ulizo, unapomjibia ni kama umekariri lile swala lake. Yani Mtume yule alimuuliza, nani mpendwa wa walimwengu mbele ya Allah katika watu wote? Nani mpendwa kwa Allah katika watu wote? Ina maana katika kujibu ili ulizo, Mtume atalirudia tena, umeniuliza nikwambie mwanadamu mpendwa zaidi kwa Allah kuliko watu wote ni yule anayewafaa watu zaidi. Ndio maana yake anfauhum linnas, wale walimwengu ambao wanawanufaisha watu sana, hao wanapendwa kwa watu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yake mtu ukawa unajipendelea na unawapendelea wenzako pia, unajihurumia na unawahurumia wenzako pia, unajijali na unawajali wenzako pia. Huyu moyo wa kuonyesha kupendana na kuhurumiana umekosekana leo kwa Waislamu, umekosekana kwa Waislamu. Ule huruma ambao ulikuwa kwenye roho za Waislamu haupo tena. Zama hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wake na waliokuja baada yao matabiina, matabi'i tabi'in, watu walipendana kwenye maisha mpaka mtu akawa hawezi kutanguliza kile anachokula kabla hajahisi mwenzake naye vipi. Lakini leo sio hivyo, sio hivyo. Siku moja tulikuwa kwenye sherehe, subhanallah, uone kama Uislamu yale mapenzi tena hakuna. Na hii tazameni sherehe zote mtazokwenda muone. Tumechukua mila, watu wamehudhuria sherehe ni watu zaidi ya 200. Zimewekwa meza hapa mbele, aina mbalimbali ya vyakula. Angalieni kila siku ile tabaka au ile grupu ya kwanza na ya pili watavyokula, sio ile watakula wale wa mwisho, si kweli?
Na kuna wakati ile grupu ya kwanza na ya pili inaweka vyakula vingine vinatupwa, anaviacha vinatupwa, na kuna wale watakuja grupu ya tatu ya nne hawataviona. Hii ni ishara ya ule upendo haupo tena. Inakuwa ni ishara ya mtu ye mwenyewe ni yeye tu, yaani anapokuja pale haisi idadi yenye ameiona nyuma yake, anajiona ni yeye tu. Kwa hivyo anachukua aina zote ziko pale na pengine hatamaliza. Sasa ule upendo wa Islamu ungekuwa unaonekana kwa uchache hapo, uchache hapo, kila ukichukua fulani yuko huko ndugu yangu, nitosheke na kile ambacho mimi ni kila hicho, na yeye akaja akala. Ungeona upendo wa dini, ungeona. Mimi nadhani mmeshaona hayo kwenye masharehe, wallahi. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha ule upendo Mwenyezi Mungu alitaka uingie kwenye roho zetu, baina yetu sisi kwa sisi, haupo tena. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule mwenye kuwanufaisha watu zaidi, maadama ni mu'min, maadama ana tabia hizo nzuri, basi huyo ndio ahabu nnasi ila Allah wa ahabu al-a'mali ila Allah, na kazi njema mbele ya Mwenyezi Mungu anazofurahia zaidi, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni ile furaha unaiingiza kwa Muislamu. Yuko hoi mpaka saa hii nyumbani, hata moto haujawaka kuweka ingalao kiazi au ndizi kwenye moto, watoto watafuturu, hamna. Ghafla wewe ukimuona, mzee Juma njoo karibu, chukua, nenda nyumbani wapike futari. Ile furaha unamuingiza rohoni mwake muda ule. Hakuna kitendo Mungu anakipenda kama hicho. Wa habbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim. Na katika kazi bora kwa Mwenyezi Mungu ni ile furaha unaiweka katika Muislamu, kwa roho ya Muislamu. Alikuwa anawaza watoto leo itakuwaje, saa ile ameona ile, mashaallah, furaha inamjaa moyoni. Hakuna kitu kikubwa kinapendwa kwa Allah kama hicho. Au ana janga, ana tatizo, ana mgonjwa, anahitaji apelekwe hospitalini, kurba ni janga limemwangukia, hana senti hata moja, anaangalia kulia kusoto, nani wapi nitapata, mwanangu au mke wangu, hali ndio ngumu, inabidi aende hospitalini asaidiwe, hana chochote. Au takshifu anhu kurba, au unamtatulia tatizo limemsonga kweli, wewe ukaja hospitalini, mchukue hospitalini, anatulia. Hakuna jambo kubwa Allah analipenda kama hilo, wewe kumtatulia janga ndugu yako ambayo limemsonga kwa muda ule, wewe ukawa sababu ya kuliondoa. Hakuna jambo kubwa kwa Allah kama hilo. Kaja jamaa kamvaa, jana alikosa chakula ya watoto, kapita dukani pale, niazime kilo 2 za mchele au kilo ya maharage, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitakupa. Kampa, akapeleka nyumbani, watoto wamekula. Leo hakufanikisha. Akipita jamaa anavamiana naye, nipe pesa zangu bwana, jana uli hana. Ukamkuta katika hali hiyo, amebanwa na deni na hana kile cha kulipa. Au takdi anhu dainan, nini tatizo? Jana alikopesha kwangu. Basi hakuna shida, wewe ukatoa ile pesa ukalipa. Hakuna jambo kubwa anapenda Mungu kama hilo. Haya, Mtume ndio kwa anasimulia matendo Mwenyezi Mungu anayapenda, yanaingiza furaha kwenye moyo wa ndugu yako, kumlipia deni kwa sura kama hiyo. Au takdi anhu dainan, au unamlipia deni Kwa sura kama hiyo anapumua. Amebanwa na njaa, hana chakula. Wewe nini shida? Chakula. Ukawa umempa pesa au umenunua chakula au umemletea, au tatrudu anhu jua, au umemfukuzia njaa ilikuwa imemsumbua. Haya matendo Waislamu ni madogo kwa macho yetu, ni madogo kwa macho yetu tunapoyaona, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Jibali ni milima ya ajira na thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungashia mtu kwa ajili ya matendo kama haya. Mtume akaendelea kama kishaikuwa tusimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume akaendelea akasema, wala in amshi ma akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Allahu akbar. Mtume akamwambia ule mwenye kuuliza, sikia, akipatikana ndugu yangu Muislamu na shida, kakapatikana ndugu yangu Muislamu na shida, pengine amemuuguza mzazi wake au amemfisha mzazi wake au ameharibikiwa na mali yake sehemu fulani, anahitaji wa kumshindikiza, amliwaze, aende anamfurahisha, anamtoa majozi kwenda sehemu ile, amepatikana na shida, mimi kutoka na mshindikiza. Mtume anasema mimi kutoka na mshindikiza ndugu yangu kwenye dhiki au shida au jambo limemtokea, ni bora kwangu kumshindikiza kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huyu mwezi mzima. Allahu akbar! Msikiti wa Mtume, msikiti wa Mtume Madina, kukaa ndani ya ule msikiti itikafu mwezi, na we kumshindikiza ndugu yako amesibiwa na jambo, wewe kwenda pamoja naye unamtuliza, ni bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda akamliwaza ndugu yake kuliko kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume Madina mwezi mzima. Allahu akbar. Hii hadithi Waislamu, Imamu Tabarani rawahu fil Mu'jam al-Kabir, ameipokea katika vitabu vyake vyote vitatu. Ana Mu'jamul Kabir, Mu'jamul Awsat wa Mu'jamul Saghir. Vitabu vyote vitatu hivi hadithi imo. Kisha shekhe wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrehemu Al-Imamu Nasiruddin Al-Albani fahassanahu, akaja akaihasinisha hadithi hii kwamba hadithi hii nzuri kwenye upokezi, haina shida. Waislamu, fahirsan hirsan fahirsan hirsan ibadallah bil a'mali allati yantafi'u biha al-akharun. Jamani, tuwe na pupa, tuwe na pupa jamani, tuwe na pupa ya kufanya mambo, kufanya zile shughuli, kujikita kwenye mambo ambayo wataneemeka kwayo wenzetu, ndugu zetu. Tuwe na pupa jamani ya yale matendo ambayo wananeemeka kwayo wenzetu pia. Fa ajruha mudhaaf, ujira wake kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, unazidishwa maradufu mbele ya Allah. Wa thawabuha adhim, thawabu ya matendo hayo ni kubwa kwa Allah, kama alivyosema fasawfa nutihi ajran adhima kule kwenye Suratu Nisa, tutampa ujira mkubwa yule anayefanya matendo haya ambayo manufaa yake yanavuka kwa watu wengine. Wa atharuha baqiya, na faida zake kwenye maisha hazikatiki. Yule uliyemuondolea dhiki, wallahi athari ile inabaki rohoni mwake siku zote, atakuwa na mawazo mazuri kwako, si ndivyo? Yule uliyemuondolea shida, Siku zote atabaki na hisia nzuri kwako. Yule uliyomsaidia siku zote atabaki anakufikiria kwa uzuri. Yule ambao ulisimama pamoja naye kwenye janga siku zote atabaki anakufikiria kwa uzuri. Yule ulimpa chakula kwa njaa aliyokuwa nayo siku zote atakufikiria kwa uzuri. Tukifanyiana hivi, ndugu zangu, idadi ya wale tunaotendeana haya ikawa kubwa, husda itakuwepo, ile habari ya kuwekeana mifundo itakuwepo. Ndio hawakosekani baadhi ya watu ambao ndio maumbile yao, lakini wengi Mwenyezi Mungu atasafisha roho zao kwa matendo mema ambayo yatapita kwenye jamii. Alqiyam, alqiyam, maadili hayo ndio maadili Uislamu unatuita tuyafanye maadili mazuri. Mtu mmoja katika wanavyoni au watu wenye kutoa mashairi akasifu kitendo hiki akasema, walillahi darru man qal wa khairu nnasi man fil wara rajulun tuqda ala yadayhi linnasi hajatu ma mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Maneno mazuri sana wallahi. Anasema wa khairu nnasi, mtu mbora katika watu, fil wara, baina ya walimwengu, ni yule mtu ambaye mikono yake siku zote inajishughulisha kumaliza shida za wenzake. Wa khairu nnasi fil wara rajulun tuqda ala yadayhi linnasi hajatu, ni mtu ambaye mikono yake siku zote inajituma kushughulikia kumaliza shida za ndugu zake. Utamwona anasumbuka kwa shida ya ndugu yake. Kwa nini? Kwa faida kubwa kwenye hili jambo. Ipi? Kuna watu wamekufa, mata qaumun wama matat makarimuhum, kwani kuna watu wamekushazikwa miaka, lakini ukarimu wao bado unasemwa, utadhani wamekufa jana, utadhani jana walikuwepo hai, wanavyosemwa kwa ukarimu walikuwa nao, miaka imepita, lakini watu wanawasema utadhani jana walikuwepo. Waasha qaumu wahum fi nnasi amwatu, na kuna watu bado tunaishi nao, lakini ni utafikiri wameshakufa, wala hakuna mwenye kuwasema. Si wako hivyo, tuko nao wanaishi wazima bukheri, lakini hakuna hata anayewataja. Fahum amwatu ahya, wazima lakini wameshakufa, na wale amwatun ahya, walikushakufa lakini wazima, kwa ajili ya yale maadili mema waliokuwa nayo. Mata qaumun wama matat makarimuhum, kuna watu walifariki miaka, lakini ukarimu wao bado unasemwa baina ya watu. Waasha qaumun wahum fi nnasi amwat, na wengine mpaka leo wanapumua, lakini kama maiti tu vile, wala hakuna mtu hata anajua hao kina nani hao. Kwa hivyo Waislamu, baadhi ya mambo ambayo tunaweza kujihimiza, hayo mambo ambayo manufaa yake ni makubwa, yananufaisha walimwengu, ambayo ndio inaitwa alqiyamul hasan, maadili njema, kama taalimul ilm, kuwasomesha watu ilmu kwa ilmu ambayo itawanufaisha. Ad-da'watu ila Allah, kujikita kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Musaadatul muhtajina wal mankubin, kuwa karibu kuwasaidia wahitaji, kuwa karibu kuwapa mkono wa msaada watu wenye kuwa katika majanga fulani, watu wametokewa na dhiki fulani, kuwa karibu nao, kuwasogelea. An-nasihatu likulli muslim, kutomwacha Muislamu tu hivi bila kumnasihi, kutoa nasaha kwa ndugu zetu Waislamu ni katika yale mambo ambayo yanaitwa maadili njema. Addu'a lilmuslim, kumuita Muislamu kama addu'a bi dhahri alghaib, ukakaa kando unamwombea ndugu yako dua Muislamu, kumwombea ndugu yako Muislamu dua njema ni katika hayo maadili.
As-sadaqatu bianwaiha, sadaka zote zile kwa aina yake yote ni sadaka. Sadaka tijaria, sadaka za kawaida za tatawu, aina za sadaka mbalimbali tunazotoa ni katika hayo matendo mazuri. Silatul arham, kujenga undugu, kujijenga na ndugu zako, kuwasogelea, kuwapa salamu, kuangalia shida zao ni katika hayo. Unaona, kuwa na auqaf, kujenga wakfu ambazo zitaendelea kusaidia Uislamu. Hafrul abar, kuweka visima vya maji, na hasa wakati kama huu maji yanaleta usumbufu, ukawa na visima vya maji watu wanateka kwa ajili ya Allah bure tu hivyo. It'amul jawaa, kuwalisha wenye njaa, watu wanadhiki na njaa, ukatoa pesa yako watu wanunue chakula wale. Katika hayo riayatul aitam, kujitamu na wale watoto mayatima hawana yule wa kuwatazama, wewe ukawa tayari kuwa pamoja nao. Musaadatul aramil, kuwasaidia kina mama wajane Waislamu. Wakina mama wajane amefiliwa na mume, anaye watoto wane, watano, sita, amechakarika, hana yule anayemuuliza kwa kheri. Subhanallah, hana anayemuuliza kwa kheri kama hakuwahi kuwa na mume. Muislamu, rafiki yako, ndugu yako, unatembea naye, na yule atayefikiria kwenda kumsaidia anamsaidia kwa mawazo mabaya. La haula wala quwata illa billah. Isiyo kwenda kumsaidia kwa mawazo hayo ya nyuma ya mlango. Ikiwa unataka kumsaidia kweli, kumsaidia, ima msaidie kwa mawazo sahihi au msaidie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani nimeeleweka. Msaidie kwa mawazo sahihi au kwa kumsaidia kwa ajili ya Allah, moja ya hizo njia mbili. Lakini kwa mlango wa nyuma tu, kwa kuwa utampelekea kilo ya mchele, kilo ya sukari, tayari ulete urafiki baina yako na yeye usioeleweka. La, huyo msaada baki nao, usimpi na yeye asiupokee. Na ikiwa unataka kumsaidia kwa mawazo mazuri, msogeze kama alivyofanya Mtume kwa wengi tu, kina Ummu Salama. Ummu Salama ni mama wa Kiislamu, alifiliwa akiwa na watoto 10. Mtume alayhi salatu wasallam anamwangalia Abu Salama amefariki, huyu mama watoto 10, kazi walea. Mtume alayhi salatu wasallam asema hakuna shida. Unadhani Mtume alimuoa Ummu Salama? Wale watu wasioelewa hikma ya kuoa kwa Mtume, idadi kubwa ya wale wanawake alioruhusiwa na Allah kuwaoa. Kuna wale aliooa Mtume kwa malengo kama hayo, alete aonyeshe maadili kwa umma inayofaa kuwa. Ummu Salama kafariki baba yake Abu Salama, watoto 10. Acha Mtume amuoe yeye, aonyeshe mfano mwema kwa waumini, na kwamba wakina mama kama hawa watapopatikana kwenye jamii, wale wenye wana uwezo kuwasaidia, ikiwa watataka kuwasaidia kwa njia sahihi, wakiwaoa wakawa wake zao, kwanza watafanikisha malezi ya wale watoto, pili watasaidia wale watoto kuwa na maadili, na tatu wataondoa ule makiwa na shida na dhiki ambayo ule mama ataipata kwenye maisha yake. Mtume akamwoa Ummu Salama na watoto 10. Kwa hivyo haki na mama wenye hali kama hiyo, wajane pia kusaidiwa kwa sura kama hiyo, na mengine mengi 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 katika matendo ambayo inaweza mikono yetu ikayatenda ya kuwasaidia watu katika matendo ambayo manufaa yake yanahama kwa watu, yanahama kwa watu. Faida zake ni nyingi Waislamu, na athari zake kwenye maisha wallahi ni nyingi sana sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Imamu Tabarani ameleta tena hadithi katika Mu'jamul Kabir, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, dawu mardakum bisadaqa, dawu mardakum bisadaqa wa hasinu amwalakum bizaka wa a'iddu albalaya biddua. Rawahu Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, Jamani, waponyeni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ponyeni magonjwa yenu kwa kutoa sadaka. Jiwekeeni himaya, ulinzi wa mali yenu kupotea. Jiwekeeni ulinzi mali yenu isipotei kwa kutoa zaka. Ile zaka mtu kama ni mali yake. Wallahi kuna watu wako wanakula mali za watu. Unamiliki milioni 100, katika milioni 100 250,000 si zako. Milioni 2.5, sio 250,000. Katika milioni 100, milioni 2.5, wallahi unazifanyisha miradi yako, zitaharibu na zitaozesha mali yako. Ukiwa na milioni 100, milioni 2.5 sio zako, tia pembeni. Hii ni haki ya wenyewe. Mungu alisema wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwenye mali zao mna haki ya wale walionyimwa na Allah na wale wenye hali ndogo wanaona katika hizo mali. Ukiwa na miliari 1 una milioni ngapi? Ngapi? Hapana. Milioni 25 ziko kando, hizo ni za wale Mungu aliweka. Katika miliari yako moja 25 useme hizi zinafaa nifanye mradi, la, hizo weka kando, ziwasaidie wale walioandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hasinu amwalakum bizaka, lindeni mali zenu kupatwa na mitihani, kupatwa na majanga kwa kutoa zaka. Wa aidu albalaya bidua, na mfukuze, wa a'du, fukuzeni, wa a'du albalaya bidua, fukuzeni balaa kwa dua, fukuzeni balaa ambazo zinakujieni kwa kumuomba Allah, ya Allah ya Allah. Fukuzeni yani mitihani na balaa kwa nyie kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Alikuja mtu mmoja kwa Abdullah ibn Mubarak, Sheikh wa Imamu al-Bukhari rahmatullahi alaihim, wote Mungu awarehemu. Ni Sheikh wa Imamu al-Bukhari, ni Sheikh wa Imamu Malik, Abdullah ibn Mubarak. Alikuja mtu mmoja kuja kumuuliza ulizo ambalo linamsumbua. Akamuuliza an qur'atin fi rukbatihi laha 7 sinin waqad a'yat al-atibba'u. Wallahi nina donda hapa kwenye goti langu, waganga miaka 7 wamejitahidi kutibu ili donda limeshindikana, haliponi. Miaka 7 wanajitahidi kutibu donda limekosa tiba, miaka 7. Abdullah ibn Mubarak akamwambia, ukhruj ila qaumin la ma'a lahum fahfir lahum bi'ra. Naloona mimi, tafuta kijiji watu wana shida ya maji, wachimbie kisima. Ninataraji kwa Allah, saa ile Allah atawaneemesha kwa kuchimbuka maji ndani ya ardhi, wao wakaneemeka kwa ladha yale maji. Damu inayomwagika kwenye donda lako Allah ataikausha. Fadhahaba ar-rajulu fahafara, akaenda jamaa akachimba kisima sehemu huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kile kisima kikakamilika. Watu wa kijiji wakaanza kunywa maji mazuri, wanafurahi, wanaomba dua. Fa idha birrajuli kad amsaka ad-dam an jurhihi, yule mtu yani ghafla damu ikasimama kudondoka tena kwenye donda lake, ikawa ndo njia ya yeye Kupata tiba ya kupona. Qala al-Imamu al-Munawi, katika kitabu chake Faidhul Qadir, akaalik, akaweka taaliki ya maneno, anasema waqad jurriba tadawi, ni kweli haya, bali imeonekana tajruba, experience imeonekana kwamba matibabu ya kile kitendo ambacho mtu anachofanya cha kuwanufaisha wengine imeonekana kwenye tajruba, kwenye experience kwamba ina manufaa na tiba kwenye matatizo ya watu wengi. Inaonekana kuwa ni tiba na matatizo ya watu wengi. Nilikuwa kwenye darsa moja, shekhe alikuwa anazungumzia kisa, akatuzungumzia hicho kisa, akasema kuna bibi mkubwa mmoja hapa hapa Saudia alikuwa na matatizo ya kansa ya matiti. Shekhe yule ndio anaeleza, na yeye kisa aliletewa katika wale watoto dada zetu ambao tumeisha toka nje ya mistari ya dini, leo tunawatuma wakatafute maisha. Kuna dada alikwenda kutafuta maisha baada ya kujifungua tu mwezi mmoja tu, kaacha mtoto kwa mama yake ruru akenda fika huko kaanza kazi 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 kazi, lakini anapata usumbufu sana, maziwa yale yanamsumbua ya vipi, anakuwa anaenda chooni anakamua yadondoke chini, mpaka na homa ikawa kubwa kwake. Mpaka yule bibi kizee akamuona, yeye alikuwa anamhudumia huyo mama, akamuona, mbona wewe unabadilika afya yako sana? Hii baba, mimi naumwa. Akamsimulia tatizo lake. Yule mama, ulikuja umejifungua baada ya mwezi. Hakujali, huyu hajafanya kazi, huyu hajafanya chochote. Ambia basi mimi siwezi kukuacha wewe ukabaki na mwanao yuko kwenu huko. Akamkusanyia pesa kama hata za miezi mitatu minne, chukua na kurudia ukamlee mwanao, akishafikia kiwango utatafuta sababu za kurudi tena. Akamsafirisha yule mama, nasikia alikuwa na kansa. Kwa ajili ya Allah akamwomba, ya Rabbi, kama mimi nimemsaidia huyo ili aende kutuliza moyo wake kwa kile kiliwazo chake mwanaye aliyomzaa, ya Rabbi, mimi hali ninayo nistiri nimponye. Yule alikwenda baada ya siku, mama alipokwenda kipimo, hakuna maradhi, hakuna. Alishtuka mwenyewe, hana kansa tena. Kwa hivyo mponyaji wa Uislamu ni Allah. Allah ndo analeta athari ya maradhi na Allah ndo anayeondoa athari ya maradhi. Kwa hivyo Imamu al-Munawi anasema waqad jurriba tadawi bil amali almutaaddi naf'uhu almuwaffaquna fawajadu, waqad jarraba bil amali almutaaddi naf'uhu almuwaffaquna fawajadu aladwiyata arruhaniyya taf'alu ma la taf'aluhu aladwiyatu alhissiyya. Wamejaribu wanavyoni, watu wenye Mwenyezi Mungu amejalia kuwa na tajruba, kuwa na experience, kujaribu kutibu maradhi yao kwa kuwanufaisha watu kwa yale matendo mazuri, wakagundua kwamba dawa hiyo haina mfano wake kwenye dawa tunazozitumia sisi katika kuwaponya watu na kuondolea shida zao. Kwa hivyo Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie na tujalie kujikita kwenye haya mambo. Ndugu zangu, yamekuwa na daraja ndogo kwenye jamii yetu, mtu kufikiria kuzuri kwa mwenzako, kuhisi kufanya jambo la kumliwaza mwenzako, basi tu akufurahie kwa ajili ya Allah, basi ujichoshe tu asipati kuudhika, hata kama we kuna uzito fulani. Tujitahidi Waislamu, tujitahidi kwenye haya matendo ambayo manufaa yanawaendea watu wengine, ni tiba kubwa, ni dawa kubwa, ni msaada mkubwa wa mambo mengi tunayoyakabiliana nayo katika maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie tuwe katika wasikivu wazuri, Ambao Mwenyezi Mungu akijalia wakayasikia mafunzo wananasa mazuri na wanakuwa nayo, na yale mabaya wanayeepuka. Allahumma inna allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya karim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya karim. Allahumma rabbana inna nas'aluka thabata fil amr wal azimata fil rushd wa nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa nas'aluka Allahumma husna ibadatik wa shukra ni'matik. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.